Katika masala ya sala, kitabu cha Irshadul Muslimin maarufu kitabu cha Babu, na tulizisoma moja baada ya moja kwa mwongozo wa kitabu chetu hiki. Imani yangu tumezifahamu na ni wenye kuzifanyia kazi, kwani kupitia hizi ndiko ambako tunaweza kusali swala zilizokuwa zenye ukamilifu. Tulisoma ya kwanza ni maarifatul waqti, kujua wakati wa swala unayoitaka kuiswali, wakati wake umeingia. Na tulizisoma nyakati zote za swala tano, kuanzia alfajiri, dhuhuri, alasri, maghribi na isha. Wakati wa swala unaingiaje na unatokaje, tofauti na vile mazoea kwamba wakati wa swala kwa mazoea adhuhuri ni saa 7 kamili, alasri ni saa 10 kamili, magharibi ni 12 na dakika 20, 22, isha saa 2 kamili na alfajiri 11 na robo ama 11 na nusu. Huu ni muda ambao umewekwa kutokana na saa tunazozitumia, lakini wakati wa swala ulikuwepo kabla ya kutengenezwa hizi saa, wakati ambao unafungamana na mwenendo wa jua. Tulizisoma nyakati zote tano. La pili tukaambiwa ni kuelekea kibla. Walillahi alhamdu, katika ulimwengu wetu wa kimaendeleo viko vifaa ukiviweka mahala popote pale katika ardhi iliyonyooka vinakuonesha direction kibla ni wapi kwa hapo ulipokuwepo. Kwa maana yake tunaweza tukavitumia vile ikiwa tumevithibitisha kwamba vinatuongoza sawa, na ni vitu muhimu sana, hususan kwa wasafiri. Wasafiri yafaa sana kutembea na dira zile za kuongoza kibla kiko wapi. Lakini leo tuna maendeleo hata katika masimu yetu haya ya smartphone, ukidownload hizo application zipo, kwa maana ukifika mahala ukisearch na kwambia kibla ni huku, ili ikusaidie kupata wepesi wa kujua kibla kilipo. Wakati mwingine hapa hapa Kariakoo unaweza ukakunja mitaa mitatu minne, ama ukaingia katika nyumba, lakini zile kona kona unazoingia mle ndani mpaka ufike kama ni chumbani ama ni sebleni, ukiangalia kibla kiko wapi unaweza kuwa umechanganyikiwa. Kwa hiyo ni sharti, na kwa kuwa vifaa vipo, ni vyema kuvitumia vikatuongoza muda wa kuwa vina miongozo iliyokuwa sahihi. Jambo la tatu tukasoma ni kustiri utupu, ambao tulielezwa kwamba mwanamke yeyote yeye mzima ni utupu isipokuwa viganja vyake vya mikono na uso wake, na mwanamme ni mabaina surati wa rukba, ni sehemu iliyo kati ya kitovu na magoti. Unaposali kuhakikisha sehemu hizo zimepata stara. Tukakumbushana hata wale wenzetu ambao huja msikitini kuswali kimazoea, kinyume na kupita katika taaluma hizi walau kwa uchache. Huja mtu akaswali amevaa fulana na suruali, fulana fupi nayo, akarukuu, fulana imeinuka juu, kiuno kiko wazi, ama sehemu ya mgongo iko wazi, na ndani akawa hakuvaa nguo nyingine. Tukakumbushana kwamba kuna ulazima aidha uvae fulana iliyokuwa ndefu au ndani ya hiyo fulana kuwe na nguo nyingine iliyokuwa ndefu, kwa maana hata ukirukuu ama ukisujudu pamoja na fulana kuja juu, lakini bado itakuwa ile ya ndani imekustiri maeneo hayo. Na jambo la nne tukasoma ni kutaharika kutokana na hadathi zote, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa tahara yake ni kwa kukoga, josho ambalo tumeshalisoma huko nyuma, na hadathi ndogo tahara yake ni kwa kutawadha.
Yale ambayo yanabatilisha udhu likakupata lolote katika hayo, basi ili urudi katika utahara, manake utawadhe, unarudi katika utahara, unaendelea na ibada. Na sharti la tano ni kutaharika kutokana na najis. Wewe mwenyewe unayetaka kusali, nguo yako unayovaa kwa ajili ya stara katika ibada ya sala, na pale mahala unaposalia kwenyewe pia kuepukane na hizo najis. Na jambo la sita tukasoma ni maarifatu kaifiyatiha, kujua namna yenyewe ya hiyo sala. Yaani sharti la kusali magharibi uijue namna ya sala ya magharibi. Sharti ya kusali isha uijue namna ya kusali isha. Sharti ya kusali alfajiri ujue. Ikiwa haukujua na ukataka usali, maana yake wewe haujatimiza sharti za hiyo sala yenyewe. Na jambo la mwisho ni maarifatu fardhiyatiha, kutambua ule ufaradhi wa sala yenyewe. Sasa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaingia katika faslu inayozungumzia mambo yenye kuiharibu sala. Yale tuliyoyasoma wiki iliyopita ni mambo ambayo mtu anatakiwa ayakamilishe kabla ya kuingia katika sala. Leo tayari tushaingia katika swala yenyewe, ndiyo unasali. Swala tumesema mwanzo wake ni takbira, mwisho wake ni salamu. Muftatahatun bitakbiri wa mukhtatimatun bitaslim. Sasa pale ulipoanza kufunga takbira ya kuhirimia swala, Allahu akbar, mpaka pale utakapotoa salamu, ndani ya kitambo hiki kuna mambo yakitokezea kwako, unaambiwa kwamba swala yako imeharibika. Mambo yepi hayo? Ndiyo ambayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakayoyaanza katika darsa yetu ya leo. Anasema mwenye kitabu, faslun fi mubtilati salah, kipambanuzi katika kuyaelezea mambo yenye kuiharibu sala. Tabtulu salatu, inabatilika sala au inaharibika sala, binutqi biharfaini, kwa kuzitamka herufi mbili, amdan, kwa makusudi. Tabtulu salatu, inaharibika sala, binutqi biharfaini, kwa kuzitamka herufi mbili, amdan, hali ya kufanya hivyo kwa makusudi. Manake kuzitamka herufi mbili ambazo hazihusiani na sala. Au afhama amla, hizo herufi mbili ambazo umezitamka ukiwa ndani ya sala na wala hazina mahusiano na hiyo sala yenyewe, iwe zinafahamisha maana amla, au hazikufahamisha maana yoyote, lakini ndani ya sala ukazitamka herufi mbili, sala yako itakuwa imeharibika. Nahu, mfano ndani ya sala mtu akasema qum, qum, qaf na mim, qum. Katika lugha ya Kiarabu ukisema qum maana yake simama. Kwa hiyo qum wakati uko ndani ya sala maana yake kumwambia mtu simama. Ikitokezea ukatamka hivyo ndani ya sala, sala yako imeharibika. Hizo ni herufi mbili zenye kuleta maana. Au mtu akasema an, ain na nun. Katika lugha ya Kiarabu an, ukisema an peke yake haina maana yoyote, lakini kwa kuwa ziko herufi mbili hizo umezitamka na hazina mahusiano yoyote, na hapo ulipozitamka katika swala yako, basi unaambiwa swala yako imeharibika, kwa sharti umezitamka kwa makusudi. Sawa sawa. Au harfin wahidin mufhimin, au mwenye kusali akaitamka herufi moja lakini yenye kufahamisha maana. Nahu, mfano akasema qi. Qi katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kumwamrisha mtu ajikinge. Waqa yaqi, fi'lu amri yake au kumwamrisha kwake mtu namwambia qi, jikinge.
Kwa hiyo ukisema qi wakati unasali, anayejua Kiarabu maana yake atajitazama, huyu mbona ananiambia nijikinge, kuna nini hapa? Kwa hiyo ushamfahamisha maana, kule kumwambia linalomfahamisha maana, ijapokuwa ni herufi moja, lakini imeleta maana na ukaitamka kwa makusudi, swala yako itakuwa imeharibika. Au ai, au akasema ai. Ai inatokana na waa, maana yake amejihifadhi au amehifadhi. Ai, hifadhi. Sawa, kamwambia mtu ai, maana yake hifadhi, umemfahamisha jambo. Ni herufi moja, kwa kule kufahamisha jambo tayari na wewe umeitamka kwa makusudi, swala yako itakuwa imeharibika. Au mwenye kusali akasema shi. Hii shi ni, ukisema shi katika lugha ya Kiarabu inatokana na washi, neno washi. Alwashu ni mapambo au ni pambo. Kwa hiyo ukimwambia mtu shi, maana kumwambia jipambe au umemwambia pamba. Kwa kule kusema herufi moja inayofahamisha maana, ina maana mwenye kujua Kiarabu atajitazama uzuri, huyu bwana mbona ananiambia nijipambe, ijapokuwa unaswali. Sasa kwa kuwa umeisema kwa makusudi na yeye kafahamu na imefahamisha maana, sheria inatuambia kwamba sala itakuwa imeharibika. Au harfin mamdudin, au herufi yenye kuvutwa, wa in lam yufhim, ijapokuwa haikufahamisha maana. Herufi yenye kuvuta, mfano ukasema qa. Ukisema qa kwa maana ya qafu umeivuta, unavyotamka ni herufi moja, lakini ukiandika zile ni herufi ngapi? Mbili, qaf na alifu ambayo inasababisha uivute ile qaf. Na tumeona nyuma kwamba ukitamka herufi mbili kwa makusudi, iwe zimeleta maana au hazikuleta maana, swala imeharibika zikiwa mbili. Ikiwa moja ndio sharti iwe yenye kuleta maana. Kwa herufi zikiwa mbili zimeleta maana au haikuleta maana, swala imeharibika ikiwa umezitamka kwa makusudi. Lakini hata ukitamka herufi moja inayovutwa ni sawasawa na mtu aliyotamka herufi mbili, kwa sababu herufi ya kwanza ni ile yenyewe, ya pili ni kule kuvuta. Kwa hiyo ukisema qa ama ukasema qi au ukasema qu, maanake hizo ni herufi mbili. Lakini katika mambo pia yanayoharibu swala, watanahnu, na kujikohoza. Uko ndani ya swala ukakohoa kohoa, ukifanya hivyo kwa makusudi, au uko ndani ya swala unajijua mimi ninasali, hauna dharura yoyote, ukaamua kujikohoza. Kuna mtu kujikohoza na kuna mtu kukohoa, ni vitu viwili tofauti. Anayekohoa yawezekana amepaliwa. Ukipaliwa huwezi kujizuia kukohoa, ukijizuia yawezekana ikawa ni sababu pengine hata ya kukata uhai wako. Huyu anazungumziwa hapa amejikohoza kwa kitu ambacho hakuwa na lazima ya kujikohoza wakati ule. Ukijikohoza ndani ya sala, sala imeharibika. Lakini pia wallahi, kuna kucheka. Unaswali kisha ukacheka ndani ya sala yako, kule kucheka kuna iharibu sala. Tumefahamiana? Na hapa pia kuna tofauti kati ya kucheka na kutabasamu. Kutabasamu ni uso tu wa bashasha, lakini kucheka kunajulikana, unacheka mpaka mtu pembeni anajua kwamba huyu vipi tena anasali anacheza. Sheria inakwambia kwamba kwa kuwa wewe unacheka, maana yake wewe hausali, swala yako imeharibika. Walbukau, na kulia pia ndani ya swala ukaanza kulia.
Kucheka kwa kutoa sauti au hata bila kutoa sauti,
Kucheka kokote tu,
mradi
ukicheka kwa sauti, ukicheka kivibration, mradi imepatikana ule kucheka, unacheka. Hivi kuna kucheka kwa kimya kimya, hiyo tabasamu sasa, hiyo tabasamu sasa, hiyo ya sauti ndio kucheka.
feeling imekuja ile.
Sawa, kuna tofauti ya kucheka na kutabasamu. Ile ukionyesha uso wa bashasha kule ni kutabasamu. Mashallah, bwana na uso wa bashasha, umetabasamu. Kucheka manake hata alokaa nyuma yako anajua wewe unacheka. Tumefahamiana? Mfano mimi nilokaa hivi, kama kuna mtu nyuma yangu nikitabasamu hawezi kujua kama na tabasamu, labda kama kuna kioo mbele yangu, kwa hiyo ananiona kupitia kioo. Lakini nikicheka na pengine yuko nyuma ya ukuta huko, kwa kucheka atajua kwamba yeye chuma kinacheka hicho. Sasa ndani ya swala ukicheka, swala imeharibika. Walbukau, na kulia pia, kulia pia kuna iharibu swala. Tumeelewana? Walaninu, na kujiuguza, kujiuguza ama kulalamika kwa maradhi ile, kwa maumivu au kunung'unika. Wengine wanasema unaswali wewe, haifai kuswali kwenye si dakika 5 dakika 7 tu. Swali ukimaliza utaendelea na kunung'unika kwako na kujiuguza. Wanafhu, na kupuliza. Wanafhu, na kupuliza, kujikohoza, kucheka, kulia, kujiuguza ama kunung'unika, na huko kupuliza. In dhahara bihi harfani batalati salah, ikiwa vyote hivyo kila kimoja alipokifanya zikadhihiri herufi mbili, yani umecheka mpaka zikadhihiri herufi mbili, ha ha ha, unaona hiyo ha ha ha, maana zimedhihiri zaidi ya herufi mbili hapo, sawa sawa. Na tukisema herufi mbili tunakusudia kwa mtiririko wa Kiarabu, maana ukija katika Kiswahili ile ha ni herufi ngapi hizo tayari? Mbili, H na A, si ndio? Lakini hiki tunazungumzia hapa ni swala, na swala inaswaliwa Kiarabu, sio Kiswahili. Kwa hiyo tukisema kwenye Kiarabu herufi mbili tunakusudia mfano he mbili, ha ha. Sasa ili uipate ha kwa Kiarabu manake ni he herufi moja ina fatha juu, sawa. Kwenye Kiswahili ili uipate he lazima ziwe herufi ngapi? Mbili, ndio unapata, wenyewe mnaita silabi kama sikosei. Kwa hiyo ukizungumzia kwa Kiswahili maana unazungumzia silabi, ukizungumzia kwa Kiarabu unazungumzia herufi. Sasa vile ukalia ama ukajiuguza kunung'unika, ama ukacheka ama ukajikohoza kwa namna ambayo ukapakadhihiri herufi mbili, ndiko kunakoharibu sala. In dhahara bihi harfani, ikiwa kwa kufanya hivyo zimedhihiri herufi mbili, batalat sala, itakuwa imebatilika sala. Wa illa, lakini kama hazikudhihiri herufi mbili, fala, sala haitobatilika. Tumefahamiana? Akaendelea akasema, wa yu'dharu fi yasiri lkalami, na panasamehewa katika uchache wa maneno, in sabaqa lisanuhu, ikiwa ulimi umemtangulia. Wa yu'dharu, na panasamehewa, fi yasiri lkalami, katika uchache wa maneno, in sabaqa lisanuhu, ikiwa ulimi umemtangulia, au nasiya annahu fi salah, au amesahau kwamba yeye yupo katika sala. Manake amezungumza kwa uchache, lakini kilichompelekea kuzungumza maneno ulimi umemtangulia. Kuna wakati mtu unaweza ukakaa ghafla ulimi ukakutangulia ukasema maneno bila kukusudia, ukajikuta tayari ushaongea, au haujakutangulia ulimi, umezungumza kwa maana ya kukusudia, lakini wewe mwenyewe umesahau kama hapo ulipo unasali. Na hapa mara nyingi hupenda kutolea mfano wa zile swala za tasbihi, ndio napenda kutolea sana mfano, kwa maana swala tasbihi kila nguzo kuna vitu vinavyoendelea pale. Ukisimama ukifunga sala, kabla ya kusoma suratul Fatiha Kuna zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, unasoma pale mara 15. Utasoma suratul Fatiha, ukimaliza na kusoma sura ya pili unasoma zile mara 10. Ukirukuu sijui utasoma tena mara 10, ukirudi katika intidali unasoma tena. Sasa usalijiwe namna hiyo, au upo katika sala lakini kiasi kwamba unasali huku akili yenyewe pia ina mazonge mazonge, kiasi kuna baadhi ya maeneo ukajisahau kama uko ndani ya sala. Kwa maisha yetu ya kisasa ni kitu cha kawaida kinatokezea hicho. Tumefahamiana? Sasa ikitokezea katika sura kama hiyo, aidha uchache wa maneno au umezungumza lakini umejisahau kama upo katika sala, inasamehewa, swala yako itakuwa bado ipo. Lakini umezungumza maneno machache ila umekusudia, ulimi haujakutangulia, maanake haujajikuta umezungumza, bali umekusudia kusema ukatamka, hata kama ni maneno machache, swala imeharibika. Tumefahamiana? Au jahila tahrimahu, au amejingikiwa na uharamu wake. Anayeswali hakujua kama ukiwa unaswali hautakiwi kusema. Na kilichomjingisha nini? Kwamba kwa nini amekuwa mjinga? In qaruba ahduhu bilislami, zama zake za kuingia katika Uislamu ni za hivi karibuni, yani amesilimu hivi karibuni. Wenzetu wao wakiwa katika ibada zao, pengine huko ukiwa katika ibada unaswali pale au unasali kama wenyewe wanavyosema, kwao kule pengine hakuna tatizo ukiwa unasali huku unaongea katika utaratibu pengine wa dini aliyotoka yeye. Sasa amekuja huku amesilimu, tunasali naye, yeye kaja na fikra za kule kule, na bado huku hajaingia darasani kusoma, akaambiwa kwamba hilo halifai, akajikuta ndani ya sala akazungumza. Tumeelewana sio? Ndani ya sala akazungumza kwa ujinga, kwa maana hajui kama ni haramu, huyu anasamehewa, lakini kwa sharti kwamba qaruba ahaduhu bilislami, zama zake za kuingia katika Uislamu ni hivi karibuni tena, au nashaa bibadiyatin baidatin anil ulamai, au amekulia vijijini huko, badiyatin kwa mabedui, maporini huko, maanake vijiji vya mbali karibu na maporini kabisa, ambako baidatin anil ulama, maeneo ambayo yako mbali na wanawachuoni. Tukisema wanawachuoni maanake walimu wa kidini wenye kuifahamu dini. Kwa hiyo hakupata mtu akamfundisha kwamba wewe ukiwa unaswali hutakiwi kusema, akajikuta anaswali huku wanasema. Katoka huko kaja huko msikitini, kaja huko mjini kwa mara ya kwanza, ameingia muda wa swala, kaingia msikitini kusali, ikamjia akawa anazungumza ndani ya swala. Sisi tukamshangaa, huyu bwana anasema ndani ya swala. Baada ya swala ukamuuliza, mbona unasema ndani ya swala? Akasema, kwani kuna ubaya? Huko nilikotoka tunazungumza sisi, hakuna mwalimu. Akasema hakuna mwalimu aliotuambia kwamba haifai. Tukamweka chini, sasa tumuelekeze huyu, swala yake amesamehewa kwa tukio hilo, na tutamfundisha ili akae sawa sawa. Au bighalabati dhahikin, au kwa kuzidiwa, kwa kushindwa na cheko, au ghairihi, au kwa kitu kingine, mimma sabaqa, katika vile vilivyotangulia. Maana yake amejikuta anacheka tu, kila akijizuia imeshindikana, cheko imemzidi nguvu, kama ni kile kilio kimemzidi nguvu, kama ni yale maumivu kule kujiuguza kumemzidi nguvu. Hayo yamemtokezea katika swala hiyo, basi anaambiwa kwamba amesamehewa kwa sababu zimemkuta katika mazingira yasiyotarajiwa. Tumefahamiana? Akaendelea akasema, wala yu'dharu fi kathirihi, na wala hapasamehewi katika wingi wake, bihadhihi al-a'dhari sabiqa, katika hizi nyudhuru ambazo zimetangulia kutajwa, min at-tanahnuhi, kuanzia pale aliposema masala ya kujikohoza, wama baadahu, na vyote vilivyokuja baada ya pale, vikija kwa wingi havisamehewi, Ila vikija kwa uchache kwa mazingira hayo ambayo ameeleza hapo nyuma vinasamehewa. Tuko pamoja? Akaendelea akasema, watabtulu salatu bilwathbati alfahisha, na kuna batilika swala kwa mchupo mbaya, mchupo muovu. Kuchupa, tunajua kuchupa, kuruka ile, sio kupiga hatua, kuruka. Wale wanaochelewa kuswali wakatawadha kule, unaingia tu pale mlangoni, imamu kwa na rukuu. Kwa hiyo ukafunga swala wakati kwa kule mlangoni, ilhali safu ziko mbele huko. Kwa hiyo baada ya pale inakubidi sasa usogee mbele kidogo kidogo mpaka uje kuunganisha na safu. Kuna namna ya kuja kiutaratibu uliopangwa kisheria. Sasa wewe ukaamua kuchupa tena kuliko kuwa kubaya. Kuchupa kubaya kuna namna hizi mbili. Namna ya kwanza kuchupa kubaya ni kule kuruka kwa miguu yako miwili, yani miguu yote miwili ukaruka. Sawa sawa, miguu yote miwili ukaruka pamoja. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili ni kutembea hatua mpaka, yani kuanzia tatu kuendelea mbele pamoja, 1, 2, 3, 4. Tumeelewana? Katika swala ukiwa unaswali, mitikisiko isiyokuwa katika sehemu ya swala haitakiwi kuwa mingi, mmoja miwili inatosha. Ikiwa mingi ile inaharibu swala, swala inakuwa imebatilika. Sasa wewe ukapiga hatua 1, 2, 3, 4 ndio ukaenda kusimama. Zote ni katika aina za alwathbatul fahisha. Sawa. Wa qalili akli, na uchache wa kula, wa shurbi, na uchache wa kunywa, illa isipokuwa an yakuna nasiyan annahu fiha, kuwa ni mwenye kusahau kwamba yupo katika swala. Kwenye kula, kunywa, hata ukila kwa uchache, ukinywa kwa uchache, swala inaharibika, ila tu ukijisahau kama upo ndani ya swala. Kipengele muhimu sana katika swala ya magharibi kwa wale tunaofunga. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukifikia ule muda wa adhana, ukimpa tende hataki, anakwambia hapana, kwa sababu anajijua kwamba kwa aina ya meno aliyokuwa nayo yeye, kila tende kutoka hiyo tende katika meno zile pachupachu za meno zile mtihani. Ndio mwisho yuko katika swala tena, ghairil maghdubi alayhim, anafyonza fonza, anatoa ile, sawa sawa. Lakini mwingine adhana ikiadhiniwa, ili aweze kufungulia na aswali kwa raha, basi chochote atakachokula apate na kijikahawa kidogo asukumizie, anaona kwamba hapa nitakuwa pamekaa vizuri. Umefahamiana? Kwa hiyo chochote ambacho unaamini kwamba mimi nikifungulia swala, nikifungulia funga yangu, tunatoa mfano wa kufunga kwa sababu ndio mara nyingi inatukuta watu wengi hii hali kwamba magharibi pameadhiniwa, tukapeana zile tende, ukala ile tende, nini kitakachomsaidia hii tende isibakie utamu wake katika meno ukaniathiri ndani ya sala? Nikinywa kahawa, kunywa kahawa. Nikinywa maji, kunywa maji. Nikipiga mswaki kama unao wakati huo piga mswaki. Kama huna basi usile, au kula kitu kingine. Kuna visheti, si vitu gani, viko vitu vingi ambavyo unaweza ukala, ijapokuwa sio katika sunna, lakini masala ya kufungulia pale mwanzo, tanguliza kama ni maji, alafu kula kitu kingine kwa raha ambayo utakayoona kwamba hichi kinanifaa. Sawa. Huko misikiti ya mjini kuna ule utaratibu mara nyingi unakuwepo, hata hapa upo nadhani. Wekiadhiniwa magharibi kuna kuwa na chupa kama za kahawa, mara nyingi inakuwa maeneo ya huko kama sikosei. Sasa wewe ukiona vile unaweza kusema kwamba hawana wanashindwa kuvumilia, kwani si dakika mbili tunasema tunakwenda kula. Kumbe vinawekwa vile wakati mwingine kutusaidia, kwa sababu yawezekana wewe ukapopea tende ukala, alafu bila ya kupata hiyo kahawa au bila kupata hiyo chai au maji hayo, utaingia katika swala kwa shida na mtihani.
Kwa hiyo waandaaji wakaviandaa hivyo, basi angalau kula tende, pata na kahawa kidogo. Na ndio magharibi ya Ramadhani ni sunna kuchelewesha, tena sunna yenye kutiliwa mkazo hasa kwamba pakiadhiniwa asije mtu akaadhini alafu hapo hapo anaingia kwa msala, kwa sababu ya kuwapa watu fursa kama hiyo. Mwingine akishakula tende lazima aende kule akapige mswaki kidogo, mwingine lazima apate kijikahawa kidogo, mwingine lazima apate maji kidogo. Lakini kuna misikiti ukienda wewe, yule muadhiniji kwanza anaanza kufungua yeye kabla ya kuadhini. Ana kifaa kibla hapo, anachobingo, anachukua maji yake anagugua, akimaliza ndo anachukua maiki anawasha, Allahu akbar, Allahu akbar, anaadhini. Na akimaliza tu anakuja kukimsala. Nini anataka kuwa yuko iftari. Ni sunna utoe muda angalau watu wapate dakika 2, 3 mpaka 5 ili waweze kujifunguza kwa uzuri na waweze kujisafisha na kujiweka mazingira yao kwa uzuri, hata wakiingia katika sala wameingia katika sala kwa kujiepusha na vitu kama hivi. Kwa ndo akasema wa qalili al-akli, na uchache wa kula, wa shurbi, na wa kunywa, illa an yakuna nasiyan annahu fiha, isipokuwa akiwa ni mwenye kujisahau kwamba yupo ndani ya sala, au jahilan tahrimahu, au amejingikiwa na uharamu wake kwamba ni haramu. Lakini hiyo kusahau kama yupo katika sala na huko ana ujinga wa kutokujua kama haifai kula ndani ya sala au kunywa ndani ya sala ni kwa uchache, bikhilafi lkathiri, kwa kinyume na wingi wake. Ikiwa amekula hata kama amejisahau amekula sana, hiyo sio kwa sio sala. Au anakunywa pengine kikombe kizima unagugudua tu, alafu nasema nilijisahau nipo katika swala, haiwezekani. Hiyo swala imeharibika tena, na hapo uanze na upya. Sawa. Ikiwa amefanya kwa wingi, fatabtulu ma'an nisyani, swala hapo itaharibika pamoja na kujisahau kwake, au jahli tahrimi, au ujinga wa uharamu wake. Tumeelewana? Tumalizie mstari mwisho, anasema wala tabtulu salatu biduai wa bidhikri, na wala haiharibiki sala kwa kuleta dua ndani ya sala ama kuleta dhikri, illa isipokuwa an yukhatiba bihi, kitakachoharibika pale kwa kusemezana na mtu kupitia hiyo dhikri au kupitia hizo dua. Yani katika dua ama katika kuleta dhikri usilete katika lugha ya kusemezana na mtu, Allahumma inna nas'aluka. Sasa uko kama hivyo unazungumza na mtu, sio Mungu, unazungumza na mtu. Umeelewana? Wa bidhikri, na kuleta dhikri, illa an yukhatiba bihi, kaqaulihi li'atis, kama vile neno la mwenye kusali kumwambia yule aliyopiga chafya. Mtu akipiga chafya huwa ni sunna kumshimia, wanasema, si ndio? Akipiga chafya huwe mwenyewe anasemaje? Anamshukuru Mungu, alhamdulillah. Alafu sisi tunamwambiaje? Rahimaka Allah au yarhamuka Allah. Sasa akiwa wewe ndio unaswali, yeye amepiga chafya akasema ile alhamdulillah, wewe hutakiwi kumwambia rahimaka Allah au yarhamuka Allah. Ukimwambia hivyo maana yake umemsemeza yeye, umemwambia Mungu akurahamu. Hiyo inabatilisha swala, japokuwa ni dhikri. Bikhilafi, kwa kinyume na kusema rahimahullah, unatakiwa useme hivyo rahimahullah, utoe ile kafu weke he, au yarhamuhullah, maana yake umemwambia amrehemu huyo alopiga chafya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amrehemu huyo alofanyaje, alopiga chafya. Hapa hukusema naye, lakini ukimwambia tu rahimakallah, manake akurehemu Mwenyezi Mungu bwana, manake umesema naye. Upo katika swala. Swala ni sehemu ya kusema na Mola wako na wala sio sehemu ya kusema na mwenzio. Tumeelewana? Tuisimamie hapo hiyo faslu ili turudie tena kwa maelezo ya kufungua zaidi na kupata kuondosha zile mashakili ambazo tunakutana nazo katika swala.
Anasema inabatilika swala au inaharibika swala kwa kuzitamka herufi mbili kwa makusudi zenye kufahamisha maana au hazifahamishi maana. Akatoa mfano wa kum, kusimama, na mfano wa an na hiyo an. Masala yanayozungumziwa hapa ni kuharibika kwa swala ya mtu ikiwa atazungumza ndani ya swala. Manake kuzungumza ndani ya swala hakufai, ila akataja kuanzia herufi mbili zenye kufahamisha maana au hazifahamishi maana, kwa sababu katika lugha neno linaanzia herufi mbili, ndio mwanzo wa neno. Mfano kwenye Kiswahili tukisema neno linaanzia herufi mbili, maana yake tumesema kwa Kiswahili ni silabi, sawa sawa. Kwenye Kiswahili ukisema herufi tunazokusudia hapa ni silabi, kwa maana zile ba, be. Sasa neno kwa Kiswahili linaanzia herufi mbili, kwa maana baba. Ukisema baba inajulikana huyu maana yake ni kiongozi wa familia au ni bwana aliyepata mtoto kupitia mwanamke. Sawa sawa, imefahamisha maana hiyo. Au ukamwambia mtu kula, ku ni neno la kwanza, herufi ya kwanza au neno la kwanza, la herufi ya pili. Sawa sawa, hiyo ni kwa Kiswahili. Lakini kwa kuwa tunazungumzia Kiarabu, anazungumzia herufi za Kiarabu hapo. Kwa maana unaposali hata kutamka zile herufi za Kiarabu mbili, iwe zina maana au hazina maana, haifai. Tumefahamiana? Ukija katika herufi moja, kuitamka herufi moja yenye kuleta maana haifai. Unachopata hapa ni maana yake kuzungumza ndani ya swala haifai. Huko nyuma masahaba kabla ya kuja amri ya kukataza kuzungumza walikuwa wakizungumza ndani ya swala. Zaid ibn Arqam radhiallahu anhu warda anasema, kunna natakallamu fi salah yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila jambihi fi salah. Tulikuwa huko nyuma sisi tunazungumza ndani ya swala, yani unasali lakini unazungumza na mwenzio pembeni. Wakati mwanzo mwanzo wa Uislamu unafaradhisha swala, kwa sababu sheria zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, yani sheria haikuja moja kwa moja haramu kuzungumza ndani ya swala. Sheria iliwafaradhishia swala na ikaanza kuwafundisha namna ya kusali hatua kwa hatua. Kama vile masala ya pombe, sheria ilianza kuambia wala taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala hali ya kuwa ni wenye kulewa, mmelewa, msilewe mkiwa ndani ya swala. Ina maana ilikuwa nje ya swala mtu anaweza akafanyaje? Akapiga tembo lake. Baada ya Isha walikuwa wanakwenda kwenye vilabu vyao wanapiga tembo kama kawaida. Ikifika alfajiri imetoka mtu anaingia kusali. Baadaye ikaja kuambia kwamba haramu kabisa kunywa pombe. Kwa Uislamu ulikuwa unakuja hatua kwa hatua katika kuyaharamisha na kuyapitisha mambo yake. Sasa huko nyuma Zaid ibn al-Arqam anatuambia walikuwa wakizungumza katika sala kama tunavyozungumza kawaida, lakini mpaka ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 238, hafidhu ala salati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, zilindeni swala zenu. Mwisho anasema simameni katika ibada kwa unyenyekevu, kwa utulivu, manake kwa ukimya, kwa kuto kufanya lolote lisilohusika ndani ya sala. Kwa hiyo kuzungumza ndani ya sala haifai kwa namna yoyote. Lakini mbele akatuongezea sio tu kuzungumza, kuna hata kule kujikohoza huko ndani ya sala, mtu akakohoa kohoa. Wakati mwingine unakwenda nyumbani kwa mtu, unagonga mlango, yeye anasali, anaona ishara ya kukupa wewe kukujulisha kama yeye anasali ni kukohoa, haifai. Sisi tunaelewana? Unagonga mlango wa mtu, ipo sana hii katika baadhi ya majumba. Yeye yuko chumbani, wewe uko sebuleni, unataka kumuaga, labda unagonga mlango, hodi bwana wewe, akakuwa tu maanake anakupa ishara kwamba Ana jambo analifanya, kama akakohoa kwamba anasali, ndo anakohoa kukupa ishara kwamba mimi ninasali, subiri, swala yake imeharibika. In dhahara bihi harfan, zikidhihiri herufi mbili katika kule kutamka kwake au kule kukohoa kwake. Tumefahamu, tunakuja kote kwa nastaja sasa, tumefahamiana uzuri. Sasa kwenye kujikohoza lipo hilo, lakini mbali na kujikohoza pia kule kucheka, kulia, sawa sawa, kulia pia vile vile kuna haribu swala. Unaweza kauliza, sasa mbona kuna maimamu wengine wakisoma mpaka wanalia? Kulia kama kulia hakuharibu swala, lakini kulia anapozungumzia huyu mwanasheria ni kule ambako mwenye kulia akadhihirisha herufi mbili. Kuna mtu analia machozi yanamtoka, sawa, machozi yanamtoka kwamba huyu analia. Na wakati mwingine tunaona hata katika viclip maimamu wengine wakisalisha huko mpaka anasoma zile aya, kama anasoma aya za moto mpaka analia yeye mwenyewe. Sauti inabadilika kwa kile kilio cha ndani ya sala. Haina shida sauti kubadilika. Panachozungumziwa ni kutamkwa herufi mbili kwa kule kulia kwake au kule kucheka kwake au kule kujikohoza kwake ama kule kunung'unika kwake, zikatoka herufi mbili, swala hapo itakuwa imeharibika. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi iliyopokewa au iliyosimuliwa na Muslim anasema, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'ati al-Qur'an. Imam Muslim anasimulia, anasema Mtume, inna hadhihi sala, hakika hizi sala, hii sala, hizi sala hizi, adhuhuri, al-asri, maghribi, isha, subhi, za sunna, sala yoyote, hizi swala hizi, la yasluhu fihi shay'un, manake hakifai chochote ndani ya hizi swala, min kalami nnas, katika maneno ya watu hakisilihi chochote. Innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atu alquran. Swala ni vitu vitatu, anasema innama huwa tasbihu, hizi ni tasbihi za kumsabihi Mola, wa takbiru, na takbira zile za vihamu, wa qira'atu alqur'ani, pamoja na kusoma Qur'ani, ndio swala. Kwa hiyo usije ukaleta vingine ambavyo havihusiki vikapelekea kuziharibu ile swala au ibada zako. Tumefahamiana. Yule bwana alikuwa ananiuliza vipi masala ya kupiga kofi, masala ya kupiga kofi ndani ya swala. Hapa sio kupiga kofi tu, hapa unarudi hata katika masala ya imamu anasali, imamu anasalisha, maamuma huko nyuma, tukamgundua imamu kuna kitu kasahau, imamu kuna kitu kasahau. Sina tabia kumkumbusha. Mfano imamu anasoma labda Bismillahir Rahmanir Rahim, abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka, akaruka aya. Sawa? Kumkumbusha kwake manake ni kuisoma ile aya aliyofanyaje, aloiruka. Au wakati mwingine imamu anasali kwenye kurukuu, pengine akajisahau akaenda moja kwa moja kwenye kusujudu, wewe ukajua kwamba imamu amepitiliza, mbona? Kwa unataka umkumbushe kwamba umeacha rukuu. Tumeelewana? Usitumie njia ya kupiga kofi. Ukipiga kofi swala yako imeharibika. Kwenye swala anayeruhusiwa kupiga kofi ni mwanamke, tena kofi lake anapiga hivi, yaani mkono huu anapiga juu ya mkono mwingine, ndio kofi ambalo linalopigwa linaloruhusiwa. Sawa? Sisi huku unaweza ukamkumbusha kwa njia ya Ile ambayo maarufu huwa inafanyika, mfano zile kuleta tasbihi zile subhanallah, sawa, ukaleta tasbihi ndo ambayo unaweza ukaitumia, lakini kuwapiga kofi ama ukamwambia umesahau. Sasa na mwingine anastahili kukumbusha, yeye hakwambii umesahau, lakini utasikia tu rukuu, yaani umeacha rukuu unapitiliza, yeye kwenye nyuma yako tu rukuu rukuu rukuu, maana anakuambia imamu umeacha rukuu, maana huyo umesema naye. Ndio yale masala ya kuzungumza herufi mbili. Sasa wewe umezungumza ngapi? Rukuu, maana umwambia umeacha rukuu, ndio maana yake. Katika lugha kwenye kusema kuna mtu kusema maneno yote akayatamka, lakini pia kuna kusema akatamka neno lingine hakulitamka, lakini kwa lile alolitamka likakufahamisha huyu alikuwa anakusudia kusema hivi. Mfano nyumbani umerudi, utaratibu wewe ukirudi wanaotaki kuanzia saa 4 wawe wako macho. Sasa wewe siku umechelewa kurudi, unarudi pale saa 5 au saa 4:30, au umerudi uko chumbani, wao wanaangalia TV sebuleni. Kwa hiyo nataka uambie kwamba wakalale. Mara nyingi tunatumia lugha gani? Haya, kulala kulala tena kulala. Sasa neno kulala kulala namwambia kalala, lakini wewe ukisema kulala kulala, yeye anajua kwamba maana yake anaambiwa nenda ukalale. Umetamka neno hili moja, lakini ninafahamisha kuna neno lingine umeliacha ambalo mwenyewe naunganisha kwamba nimeambiwa niende nikalale. Au anarudi shule ukamwambia vitafuno vile pale, karudi shule mtoto unamwambia vitafuno vile pale, hukuendelea, kwani huwa hajaelewa? Kaelewa maana kwamba umwambia vitafuno vile pale, chukua chai unywe. Sasa kwamba vitafuno hivyo hapo, usishughulishe mimi na kazi zangu. Kwa hiyo ukimwambia mtu rukuu, maana yake umwambia umeacha rukuu, ndio ushasema. Haifai katika swala hiyo. Tumefahamiana uzuri? Lakini kuna namna nyingine hutumika katika swala. Wakati mwingine mtu amesahau kitu, hutokea tukatumia namna ya kumkumbusha kwa kutumia misamiati ya hiyo hiyo Qur'ani yenyewe. Na hii tabia ipo hata katika maisha ya kawaida tu. Mfano, nishawahi kupanda siku moja daladala nikiwa maeneo ya visiwani, sisemi kisiwa gani, nimepanda daladala. Yule mkusanyaji alipokuwa anachukua zile nauli, neno la kuwa anatumia, haya jamani, qawarira min fidda. Qawarira ndio ukusanyaji wake. Haya jamani, qawarira min fidda, ndio anakuambia maki nipeni nauli zangu, nipeni fidda zangu. Sasa hii qawarira min fidda maana yake si aya hii, qawarira min fiddatin wa akwab, ndio hivyo ni aya ya Qur'an. Sasa uko ndani ya sala, unasali hapo, anakuja mtu atakachukua kitu hapo, na unataka kumwambia aache, unafanyaje? Au anakuja mtu yeye amekuja kufuata kitu na ana haraka, anataka kuondoka, unakwambia chukua hicho ili aende zake, na wewe usali kwa utulivu wako. Sasa ukatumia kumwambia, lakini kwa njia ya kusoma Qur'ani. Mfano anatuambia huyu bwana, walau nataqa binadhmi alqur'ani au bidhikrin akhara biqasdi at-tafhim. Mfano mtu ametamka Qur'ani au kaleta dhikri nyingine, lakini alichokikusudia katika kule kutamka ni kumfahamisha mtu, kama vile akasema ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Hii ni aya ndani ya Qur'ani, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Sasa yeye akaisema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, lakini anayekukusudia ni wewe, na anakwambia wewe chukua kitabu hicho, sawa. Mufhiman, hali ya kuwa ni mwenye kufahamisha, Man yastadhinuhu, yule anayemuomba. Wakati mwingine mtu mwingine anakwambia, anakuja wewe unaswali, anakwambia anayeswali hasemi lakini anasikia. Bwana wewe, nataka hichi kitabu nichukue nisichukue? Kwa hiyo ndio kamjibu sasa, akamwambia ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Aliwahi kuambiwa mtu hiyo kama hivi msikitini unaingia, yule bwana ameingia, kila akiangalia haoni mtu anayemwamini, na yeye anataka kwenda maliwatoni kule, viatu vyake na ana kibegi chake cha laptop. Sasa anafanyaje? Na ameshikwa sasa mpaka huyo ameweza kusali, si nitakuwa shaharibikiwa hapo. Akaenda akamwekea pembeni yule anayesali, akamwekea mizigo yake, alafu akamwambia, bwana wewe, anayesali hatakiwi kusema, lakini uzuri anasikia. Nimeweka mizigo yangu mimi ninakwenda kule, ole wako ibiwe. Basi yule alikuwa anasali ile kwa maneno yale ndio kawa amecheka na saa yenyewe kaifungua pale. Tumeelewana? Sasa hizo hazifai. Kwa hiyo mfano huyu kaja kuomba kitu, wewe unasema bwana unaswali usikii nini, huongei, lakini unasikia nataka hichi kitabu nichukue. Kwa hiyo anakujibu vipi? Ndio akamwambia ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Akisema hivyo, lakini kusema kwake anamaanisha nakupa wewe idhini, kakusudia hilo tu, sala imeharibika. Manake kaisoma Qur'ani, lakini yeye amekwambia wewe hakusoma Qur'ani, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu lugha ya Kiarabu herufi zake ni 28. Herufi zile zile 28 za lugha ya Kiarabu ndizo zinazosomea nini? Qur'ani. Sawa? Ukisoma kwenye Qur'ani daraba Allahu mathala, Mwenyezi Mungu amepiga mfano, daraba Allahu mathala. Sawa sawa, daraba amepiga. Daraba ya kwenye Qur'ani amepiga, hata ukizungumza kawaida amepiga Kiarabu ni daraba. Kwa maneno ni yale yale, kilichobadilika pale ni ule mtungo. Kilichobadilika pale ni mtungo. Na hapa ndio unapata hata ile maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwekewa mwalimu wa kumfundisha Qur'ani. Al-Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya nani? Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hivi tunavyosoma. Mada nyingine nayo, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio haya tunayoyasoma. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas. Ukienda kwa watu wa tauhidi, ukiwaambia masala ya Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio haya tunayosoma, wanakupeleka mbali zaidi, wanakuambia inna kalama Allahi la harfa, maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti. Sasa ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti, Qur'ani sisi tukisoma hazina herufi? Si zipo herufi? Ukisoma Qur'ani hausikiki? Si unasikika? Sasa iweje maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala sauti, lakini tukisoma tunasikia na tuna herufi tunaziona. Ukichukua msahafu hauzioni herufi? Tunaziona. Wahadhiri wale wanakwambia mpaka Qur'ani juzuu 30, sura 114 wanakwambia ziko katika msahafu sio chapa ya Saudi Arabia au Saudi Arabia au Lebanon, una kurasa kadhaa, juzuu moja ina karatasi 10, kurasa 20. Si tunaelewana? Msahafu mzima una aya kadhaa, una maneno kadhaa, una herufi kadhaa. Sasa mbona tunaambiwa tuna maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti? Mbona kuna tunaambiwa idadi ya maneno? Ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja katika lugha zetu sisi ili tuweze kuisoma. Kwa hiyo daraba Allahu mathala, daraba hii ni ya kwetu sisi huku.
Hata Mtume Muhammad sallam anafundishwa yeye, anafundishwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini analetwa katika lugha yetu sisi kutupate kuyasoma. Ni sawasawa tuna wewe leo umeingia ndani ya Uislamu, au kakujia mtu amesilimu ukamsilimisha. Baada ya kumsilimisha anataka usome Uislamu, anataka isome swala. Anaisomaje swala? Huyu mpaka nimfundishe alif b t th jim he he mpaka tufike ye, mpaka nimwambie alif ikiwa na fatha ni a, b ikiwa na fatha ni ba, nimwambie sijui kisra, dhamma, sukuni, mpaka tufike kwenye kusoma alhamdu. Huyu si miezi mitatu. Ukamwambia sasa sikiliza bwana, nenda pale Idrisa pale nje pale kuna bwana mmoja anaitwa Amini pale anauza vitabu, mwambie kuna akupe kitabu cha swala na mafundisho yake, kimeandikwa Kiswahili hapo, utaijua swala yako kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo akaenda kununua kitabu cha swala na mafundisho yake, anakuja anaisoma swala na mafundisho yake katika lugha ya Kiswahili. Lakini huko ukija kusali unaambiwaje? Ndani ya swala usisome Kiswahili. Kwa hiyo yule anasoma pale Kiarabu lakini katika herufi za Kiswahili. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo na sisi tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu lakini katika herufi zetu sisi wanadamu. Hapo mtakuwa mmenipata sasa. Ni kwamba tunaisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu katika herufi zetu sisi, tunaisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu katika sauti zetu sisi. Yale maneno yanayotuambia watu wa tauhidi kwamba inna kalama Allahi la harfa wala sauta, maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi na sauti, ni maneno sahihi. Ni kweli maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala sauti, na ni kweli Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Qur'ani tunaisoma katika maneno yetu sisi na tunaisoma katika sauti yetu sisi. Kwa hiyo sasa unasali ukaamua kumfahamisha mtu kutupitia aya ya Qur'an, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ukikusudia kwamba namwambia huyo achukue kitabu, haujakusudia kwamba unaisoma Qur'an, swala yako imeharibika. Ibebeshe hiyo kusudio lako la kumwambia yeye achukue kitabu ndani ya kuisoma Qur'ani. Tumefahamiana? Ndo akasema hapa mbele, au liman yanhahu an fi'li shay'in, au mtu anamzuia mtu kufanya kitu, au mtu anagonga mlango nyumbani kwako na wewe unasali ukaamua usome udkhuluha bisalamin aminin, maana ndio unamwambia ingie kwa amani. Sasa wewe ulichokusudia pale, maana inakwambia ingia bwana, mimi ninasali, lakini siwezi kukwambia ingia kwa sababu ninasali. Au ukamkataza jambo, Yusuf a'rid an hadha, Yusuf aliambiwa katika kisa chake kile. Kwa hiyo na wewe unamkataza jambo kwa kuwa anajua Kiarabu, ukatumia msamiati huo, Yusuf a'rid an hadha. Vovote utakavyotumia msamiati wowote utakaotumia, lakini hakikisha kwamba qasadta ma'a tafhimi qira'atan, ulichokusudia wewe pamoja na kumfahamisha yule, lakini pale umekusudia kuisoma Qur'ani. Ukikusudia hivyo, sala yako haiharibiki. Kwa hiyo hata imamu akikosea karuka aya, kama tunakusudia kumfahamisha, manake tuisome aya, kwa maana tunaisoma Qur'ani. Tumeelewa na uzuri? Ukifanya hivyo itakuwa swala haikubatilika, lakini ukifanya kinyume na hivyo swala itakuwa imeharibika. Ndio akasema katika masala ya kujikohoza, kucheka, kulia, kujiuguza na kupuliza, vyote hivyo ikiwa vimedhihiri herufi mbili, swala itakuwa imeharibika, lakini kama haikudhihiri herufi mbili, swala haikubatilika. Na masala alipozungumzia kwamba ikiwa mtu ameyafanya hayo, wayudharu fi yasiri lkalam, kwamba inasamehewa katika uchache wa maneno, in sabaqa lisanuhu, ikiwa ulimi wake umemtangulia, au nasiya annahu fi salah, au amesahau kama yupo katika sala, au jahila tahrimahu in qaraba ahduhu bilislami, au ameingia katika Uislamu hivi karibuni.
Au nashaa bibadiyatin ba'idatin anil ulamai, au amekulia huko vijijini mbali na wanawachuoni. Na bwana hapa anazungumzia uzito wa kupata elimu ya kuisoma dini kwa mazingira mtu aliyokuwa nayo, aidha aliko nje ya Uislamu au yuko nje na wanaosomesha dini. Hapa hawaingii hawa wasiojua kusali ilhali wapo mjini hapa hapa. Kuna watu hawajui kusali na tuko nao kila siku, lakini kila siku hajui kusali. Na kama utamwambia mfano siku imamu imetokea dharura, mfano siku hapa imamu hakuna, na inatokeaga hapa, Mzee Saidi anasema jamani, haja mtu kutusalisha, huwa mnaangaliana waumini, yani tokezee imamu kachelewa ukapata dharura, tuko wenyewe waumini, swala imekimiwa au nataka kuimiwa, kila mmoja anamwangalia mwenzie. Mnaogopa nini? Kila mmoja anaogopa kuingia kuswalisha. Unaogopa nini wakati sala ni ile ile? Lakini uhalisia kinachoogopa pale, kwa sababu wengine hatusali, tunafanya mazoezi, yani tunasali hatujui cha kusema, tunasali hatujui cha kusema, na tuko wengi hapa. Hakikisha swala yako unaijua, kwa sababu kusali ilhali haujui cha kusema, kwamba ukisimama unasema nini, ukirukuu unasema nini, ukisujudu unasema nini, haujui. Yani zile nguzo 17 za swala zote haujui hata moja, kisha unaswali kila siku. Hata kama utatoka sijda, swala zako hazina thamani yoyote, kwa sababu wewe hauko mbali na wanawachuoni wanaosomesha swala. Watu unao kila siku, kwa nini usisome? Leo dini imekuwa, wakati mwingine unakutana matukio mpaka unacheka. Leo imekuwa inafika wakati anaweza akaja mtu akasilimu, amesilimu leo, na bahati mbaya basi usiombe Mungu amesilimu kwa ile mikutano ya hadhara ile wahadhiri katika mikoa maeneo mbalimbali, kasilimu pale mfano. Akishasilimu pale, baada ya mwaka mmoja miaka miwili, anatupitia katika misikiti kutuelezea kuja kwake katika Uislamu, na yeye anaenda kusilimisha watu. Lakini kama huyu huyu tukimwambia hebu sali kwa sauti tukusikie swala yako, hana anachokijua. Qur'ani yenyewe akitusomea hapa mpoto mpoto mtupu. Legacy yake anatembea nayo, alisilimu na yeye pia anasilimisha. Ukisilimu soma na ukae chini, sio kusoma kwa kuchukua vitabu ukajisomesha mwenyewe. Soma kwa kukaa chini, utafute watu wakusomeshe. Hakuna mtu alozaliwa anajua, na kama yupo hicho, yani hiyo ni nadra. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawapa waja wake awatakao kwa namna itakayo, lakini utaratibu ni kusoma. Tafuta mwalimu akufanyaje, akusomeshe ujue. Sisi tunaelewana? Kuna watu shekhe wanaingia katika Uislamu siku miaka miwili, wao ndo wanaijua dini kuliko sisi ambao ndo tumekaa huku miaka yote. Haiwezekani. Wao ndo wanaijua dini kuliko wanaosoma dini kila siku. Hilo alipo. Silimuni, someni. Mkishasoma piteni, tangazeni. Kusilimisha ni kitu kingine na kusoma ni kitu kingine. Na dini haipo katika mtu kujua kusema sana. Kama dini ingelikuwa ni kujua kusema sana, basi hao wanauza vinini viatu, nguo hapa mtaa Kongo wote wangekuwa mashehe. Wewe mchana pita mtaa Kongo hapo usikie watu wanavyojua kuongea, na wengine wanapiga na makofi kabisa, sijui ni kitu gani, na kuimba wanaimba kuvuta wateja. Hamsikilizani. Nenda masokoni, kuna watu wanaja kuongea balaa. Humu misikitini siku hizi kuna watu wanakuja kuuza uza dawa za Kiswahili, za sunna na za mitishamba, siku za kisunna hizo, wanaongea kuliko maelezo. Mtu anaichambua ile dawa mpaka anasema huyu ndo kaiumba hii dawa nini? Kama ndio kuongea dini, basi ingekuwa wale ndio mashehe wakubwa.
Lakini kuongea kitu kingine na kusoma ni kitu kingine. Hii ni ibada, haitakiwi kuchezewa. Sasa kusali kimiayusho miayusho kwamba ukachukulia mazoea, ilhali kwa huku mjini watu nao kila siku wasomi, hilo ni tatizo. Waliopewa udhuru ni wale ambao wamekulia vijijini au wamesilimu hivi karibuni. Ukizungumzia kusilimu hivi karibuni, sio mtu ambaye amesilimu mwaka jana mpaka mwaka huu hajui kusali. Shekhe, nguzo 17 za swala, hata siku ukisoma nguzo moja kila siku wewe inakuchukua miezi mingapi kuzijua nguzo 17? Chukulia kila siku unasoma nguzo moja tu, inakuchukua miezi mingapi? Hata mwezi haufiki unamaliza. Soma, jichimbie wewe miaka yako miwili kasome kweli dini. Lakini ukija dini huijui, unataka kutuelezea kuhusu dini, ndio mwisho wa siku haueleweki, mara uko mjini, mara uko vijijini, mara umerudi mjini, mara umerudi wapi, sijui. Dini tunaichezea. Yule bwana mmoja alikuwa msikitini, yeye amezoea kusali mbele ya nyuma ya imamu, pembeni ya muadhini, pakiswaliwa naye yupo hapo siku zote. Baada ya sala na tasbihi yake, naye anavuta uradi. Sasa moja katika masiku, hakuna kitu kibaya kama nini, mwayo meta muhayo au mwaya, muhayo, si ndio? Muhayo kitu kibaya sana ukukute ule ilhali kuna kitu wewe unakifanya kinachohusiana na maneno, ni hatari sana. Ile bwana siku moja anavuta tasbihi yake ikamkuta ile, anavuta tasbihi yani baada ya swala subhanallah, naye anavuta tasbihi yake. Sasa wakati na ndo wakati ambao kunatulia kimya misikitini vipindi hivyo, baada ya swala kwenye nyiradi pale subhanallah, wote kunakuwa kimya. Kwa hiyo subhanallah, wote kimya, yule bwana anavuta uradi. Ikamjia ile shekhe wakati ndo anaendelea na kuvuta ile, sisi tunasema subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, mwenzetu yeye 16 17 18 19 20 21 20. Kumbe shekhe yeye siku zote yeye anahesabu zile tunda. Yaani sisi tunaambia subhanallah, tunahesabu zile. Ukisoma zile subhanallah maana yake 33, si ndio? Yeye kumbe mwenzako siku zote yeye anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Akisikia alhamdulillah anahesabu tena 1 2 3 4 5 6. Sasa miaka yote tu hawamjui, na yeye kuuliza haulizi. Ndio siku hiyo tena mwana unamwaibisha, unamfedhehesha, umemjia ule katikati ya nyiradi yeye 16 17 18 19 20 21. He, mwana angalia. Mbaya zaidi walishaikupisha akawaswalisha. Sasa muadhini anajiuliza, huyu alipotuswalisha alisoma nini ikiwa kumbe uradi mwenyewe pia haujui. Kwa hiyo tusome, umefahamiana, tusome kwa sababu hii ni ibada. Kwa hiyo anayesali akasahau kitu na wewe unakikumbuka kile kitu, utamkumbushaje? Mkumbushe. Kama unasoma aya, kusudia unaisoma aya, ndani ya kuisoma aya pia unamfahamisha, hiyo itakuwa haina shida. Lakini kama ukikusudia wewe unamfahamisha tu moja kwa moja, kama tulivyoona hapo ya Yahya khudhil kitaba biquwa na aya nyinginezo, maana yake wewe swala yako umeiharibu na imebatilika. Sawa. Na mtu ambaye amezidiwa na cheko vile vile naye swala yake itakuwa imelindwa, kwa sababu cheko imemshinda, hajakusudia yeye kucheka. Mbele huko akamalizia watabtulu salatu bilwathbati alfahisha, kubatilika kwa swala kwa kuchupa kama tulivyoeleza, lakini pia na uchache wa kula na uchache wa kunywa kama tulivyoeleza. Yote ni katika mambo ambayo yanabatilisha swala. Almuhimu, haya ni mambo yanayoharibu swala. Kwetu linalotakiwa ni kuyazingatia na kuhakikisha swala zetu tunazilinda kwa kujiepusha na mambo haya. Kuna mtu aliwahi kuuliza siku moja, je, inafaa ndani ya swala tunaambiwa pale mwisho Kwenye sijda ya mwisho pale tuombe. Nasema nimemsikia Sheikh anasema pale kwenye sijda ya mwisho pale, omba kila jambo lako pale, mwambie Mungu mambo yako pale. Na wengine tunanunua vitabu kwa nini zile salatu haja, sijui salatul haja, zile sunnatul haja, tunaambiwa kwamba ukifika pale ud'u bima tasha, omba kile unachokitaka. Au kwa nyiradi zile ukaambiwa fanya hizi hapa, fanya hapa hivi, swali hivi, na ukifika mwisho ukaambiwa baada ya hizi subhana rabbil a'la, taja shida yako au omba shida yako. Akauliza, je, inafaa kuomba kwa Kiswahili? Sawa, kuomba kwa Kiswahili inafaa? Haifai. Ndio jawabu lake, haifai kuomba sio kwa Kiswahili, kwa lugha yoyote isiyokuwa ya Kiarabu. Lugha ya sala ni Kiarabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mafunzo anasema, wafundisheni watoto Kiarabu au jifunzeni Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ndio lugha ya Qur'ani na Kiarabu ndio lugha ya watu wa peponi, na Kiarabu pia ndio lugha ya sala. Tufahamiana uzuri. Kwa hiyo usije ukasali wewe ukafika pale katika masala ya kuomba ukaanza tena kutaja, yeye Mwenyezi Mungu nakuomba lile shamba langu, basi zile mbolea nilizoweka pale zimee. Mwenyezi Mungu nakuomba lile gari langu nilinunua juzi, naomba lisifanye hivi. Mwenyezi Mungu nakuomba ile pesa yangu nilotia katika msingi wangu wa vitumbua, naona Mwenyezi Mungu basi ubariki. Unaomba kila kitu pale. Maana kuna watu wanachelewa kuinuka katika sijida ya mwisho. Kuna watu wanachelewa kuinuka swala. Yaani ukiswali nyuma hivi ndo unaona matukio mengi. Kuna mtu akiswali anachelewa kuinuka, muda wote yuko pale. Mpaka anasema huyu bwana anaomba dunia, anaomba kitu gani? Mwingine anachelewa kuinuka ni fashion, kwamba anajua kama akifika pale atakayechelewa kuinuka, hana chochote anachokijua. Mwingine akifika pale ndo anaomba. Sasa anaomba kwa lugha gani? Ndio hiyo tena. Mwenyezi Mungu, nimefungua kibanda changu cha viatu, naomba unibariki. Mwenyezi Mungu, kama unavyoona waja wako tena ndio walione duka langu, basi wasione maduka ya mtu mwingine yoyote. Unaomba pale tu, omba kwa Kiarabu. Ah, mbona Kiarabu sijui, nitaombaje? Dua si ile nyepesi maarufu tu, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii imekusanya kila unachokitaka, dua hiyo tu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu na kuomba utupe katika dunia yaliyokuwa mazuri na mema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika saada za dunia, yani katika faida ya dunia au katika maisha mazuri duniani. Kwa hiyo wewe ukiomba tu rabbana atina fid dunya hasana, Mungu anakutazama katika maisha yako yote kwamba huyu kipato chake sio kizuri, kaomba kipato. Huyu nyumba yake sio nzuri, kaomba nyumba pia. Huyu kipando sio kizuri, kaomba kipando. Huyu sio hichi sio kizuri, kaomba na hichi pia. Dua ni hiyo tu, lakini usitake kutaja menyu kubwa kwamba utakula futari gani. Mimi bwana nikipata muhogo ukauchanganya na nazi, lakini zile nazi za Rufiji bwana na samaki, samaki wa hapa feri. Kwani samaki wengine wanatokea wapi? Ukapata na kidogo na vijipilipili. Wewe sema tunataka muhogo wa nazi na samaki, habari zimekwisha. Kinataka muhogo ule unaotoka Rufiji, angalia, nenda kwa fulani pale na muhogo wa leo leo. Nazi za Rufiji ndio nazi. Samaki nenda hapo feri, usiende Msasani, Msasani anunua matajiri, nenda hapa. Yaani huna haja ya kujielezea sana. Kwa hiyo wewe ukitaka kuomba pale, omba tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hiyo dua ina maneno mengi, ina maneno mengi sana. Mtu mmoja tuadhini kisha tufunge darasa yetu inshallah. Adhini kwa ufupi ufupi tu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Kwa hiyo tumefahamiana nadhani. Kwa hiyo haifai katika swala kusoma dua kwa lugha nyingine yoyote isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ndio lugha ya swala na ndio lugha ya Uislamu. Kwa hiyo chochote utakachokiomba wewe tumia lugha hiyo ya Kiarabu. Wakati mwingine mtu anakuuliza niombe nini? Kuna mtu mmoja aliwahi kuulizwa darasani kama hivi, akasema mkifika katika sijida ya mwisho tuombe. Mtu mmoja akauliza niombe nini? Akaambia omba moto. Niombe moto tena? Kwani moto sina kuna makafiri huko? Sasa kumbe unajua kama unatakiwa uombe pepo, kwa nini unaweza uombe nini? Kwa sababu kuna watu pia wana maswali hayo. Wakati mwingine mtu anakuja na kuuliza swala imeisho. Mungu amrahamu Sharif Al-Baydhi rahmatullahi alayhi, ni mmoja katika wanawachuoni ambao walikuwa na tabia ya kujibu maswali kutokana na vile unavyouliza. Aliulizwa siku moja, mtausha kidogo, akasema Sharif, naomba kuuliza. Akasema unasemaje bwana? Akasema mimi nina swali nje ya darsa. Akasema sawa. Akasema nataka kujua kwa nini twiga shingo yake ni ndefu? Yaani kwa nini shingo ya twiga ni ndefu? Akaambia kwa sababu kichwa kiko mbali. Yaani hilo swali unaweza kuuliza mtu kwamba kwa nini twiga shingo yake ndefu? Sasa Mungu akamuumba hivyo. Kwa hiyo alitarajia jibu hiyo kutokana na sida ayat na dalili mbalimbali. Yeye akamwambia kwa sababu kichwa chake kiko mbali ndio maana shingo yake ndefu. Kuna mtu mmoja aliulizwa pia siku moja katika sala, baada ya sala, tunapishana mambo ya itikadi katika utendaji wa swala, si ndio? Kuna baadhi ya watu wakiswali ikifika katika sijda pale hutingisha vidole, hucheza hivi. Sawa? Tunao misikitini huko. Tunao misikitini huko. Mzuri mmoja, misikiti yetu sisi hatukaguani kwamba wewe nguo yako imevuka kifundo, tuswali wote, kama haijavuka kifundo tafuta msikiti wenu. Hatukaguani msikiti yetu sisi. Lakini wenzetu iko baadhi ya misikiti yao ukiingia kusali unakaguliwa. Niliwahi kumsikia mtu akasema pia kuna baadhi ya misikiti ukiingia mwanzo mwanzo ilikuwa kuna mtu anapita na mkasi, kama nguo yako imevuka kifundo na pitisha ule mkasi chini kuikata ile nguo, akwambia fauqa lizar. Allahu alam kama kweli au sio kweli. Sasa misikiti yetu hii ndio inakuwa na vituko vituko vingi kwa sababu hatukaguani. Sisi ukiwa na stara hiyo kanzu yako ikivuka kifundo sawa, ikivuka karibu na magoti ikija huko sawa. Maana wenzetu wao nini ile pensi ya ndani ndefu kuliko kanzu. Sasa nusu kanzu tu hiyo. Ile pensi ya ndani ndefu kuliko ile kanzu yenyewe. Kanzu inafika kwenye ugoko, lakini pensi inafika mpaka kwenye vifundo. Mahma kana. Sasa walikutana watu hawa wawili katika misikiti ya kitarika, mmoja mtingishaji kidole, mmoja hatingishi kidole. Wamesali kufika kwenye tahiyatu, ile bwana anatingisha kidole, anatingisha sawa sawa, anamwangalia mwenzie huko anaona hatingishi kidole, kumbe nalo lile ndani ya moyo lile, kwa nini hatingishi kidole? Baada ya swala na kumaliza dua, akamuuliza yule bwana, wewe bwana, mbona unasali vile? Akamwambia naswalije? Akaambia nimekuona unasali lakini mbona utingishi kidole? Hujui kama ni sunna kutingisha kidole? Akaambia kwani wewe si unatingisha inatosha? Akaambia wewe kwa nini utingishi? Akaambia sawa, wewe unatingisha kidole kwa sababu gani ukifanya hivi? Sababu yake ni nini? Akaambia mimi natingisha kidole kwa sababu nampiga shetani.
Basi mimi uko namzuia asikimbie. Kwa hiyo wewe tandika hapo mpaka ashika adabu yake. Kwa hiyo sisi leo lengo letu ni hili, wewe mpige, mimi namzuia hapa asikimbie. Sasa kuna wakati mtu anakuuliza maswali wewe unamjibu kutokana na vile anavyouliza. Lakini dua gani ya kuomba? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inshallah kwa leo tuishie hapo, muda swala umefika. Kama kuna swali japo moja tu kutoka na muda umekwenda, haya kama alipo basi tuingie katika ibada ya swala. Nadhani kitabu chetu Mungu akipenda kinakaribia kumalizika. Inshallah darasa ijayo tutaambiana baada ya hiki tutakwenda kitabu gani, na tuko mlango wa mwisho huu. Naam.
Swali langu bado pale pale aliposema kwamba mtu anagonga na wewe muda huo uko ndani unaswali na huku anakera, yani yeye hakuelewi. Sasa mimi ndio kama ulisema kwamba mwingine anajikohoza au mwingine anasema subhanallah na yuko kwenye swala, au mwingine anangojea dakika sija sema Allahu akbar kwa sauti ajue kwamba huyu anaswali. Sasa usahihi nifanyeje?
Okay. Anazungumzia masala ya mtu anayegonga mlango wakati wa, yani wewe uko nyumbani kwako unasali, mtu anagonga mlango na anagonga kwa kukera. Na tumesema kwamba kujikohoza haifai. Ukijikohoza wakati unasali, swala imebatilika. Sasa ufanyeje? Njia ni mbili, lakini kabla ya kueleza hizo njia mbili, turudi katika adabu alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapokwenda kutaka idhini ya kuingia nyumbani kwa mtu, mwisho kugonga hodi ni mara ngapi? Mara tatu. Tena mara tatu zile za kiadabu. Hodi unasikilizia, mgonga ya pili unasikilizia, ya tatu urudi, njoo baadaye. Kwa kwanza tujue hilo, adabu za kugonga hodi ni kwa unyenyekevu na mwisho ni mara tatu. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wengine kitarika wao hodi zao ni maneno. Kuna sehemu ukienda utasikia mtu anagonga hodi anasema Allah, ndio anagonga hodi hivyo. Katika adabu za kitarika, baadhi ya tarika adabu zao ziko hivyo, kwa Allah akijibiwa anapita, akapiga mara tatu haikujibiwa anaondoka. Katika adabu ni hizo. Kugonga mlango kama vile kuna watu wanaitwa oya siku hizi mtaani, hatari nasikia hao, wakivamia shughuli imeisha. Kugonga mlango kama vile wewe ndio unakuja kukusanya kodi pale nyumbani, au ndio mwenye nyumba unataka chako tena, hiyo sio katika adabu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gonga hodi, umejibiwa ingia, hukujibiwa jua kwamba aidha wenyewe hawapo au wapo wana jambo wanalolifanya ambalo si sahihi wewe kuingia, au wana jambo wanalofanya ambalo hawawezi kukujibu. Kwa hiyo nenda, baadaye utarudi. Hiyo upande wa adabu. Lakini ukija katika masala ya kumjibu, tumesoma namna mbili hapa. Namna ya kwanza ni kuleta dhikri. Dhikri haina shida, sawa? Hiyo subhanallah haina shida, au alhamdulillah haina shida. Au namna ya pili ni kusoma aya, lakini yoyote utakayoifanya katika hizo namna mbili, usikusudie kwamba unamwambia yeye aingie au asiingie. Unachokusudia kwanza wewe, kama ni dhikri, unakusudia kuileta dhikri kwa sauti ili yeye ajue wewe unaswali, lakini wewe kusudio lako la kwanza ni nini? Naleta dhikri, sawa. Na kama ni aya, tumesoma ile udkhuluha bisalami aminin, ukisoma ile maana yake mtu anaelewa kwamba niingie, sawa. Lakini wewe ukiwa unasoma usisome kama vile unamwambia yeye aingie, soma kwamba vile ni aya, udkhuluha bisalamin aminin. Ukisoma hivyo yeye atajua kwamba huyu anasali, kama ni mswaliji kweli naye, aidha ataingia au ataona basi acha nije baadaye. Lakini kujikohoza katika swala haifai, kujiliza katika swala ukatoa herufi mbili haifai, kunung'unika ndani ya swala, yote hayo hayafai ikiwa itadhihiri herufi mbili. Nadhani tumeenda sawa, nadhani pameeleweka. Hala mwisho.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Imetokea imamu kasahau tahiyatu ya kwanza.
Ha.
Baada ya kusahau tahiyatu ya kwanza akawa amesimama, baada ya kwenda rukuu, baada ya kwenda sijda, akasimama moja kwa moja.
Ya.
Baada ya kusimama sasa, maamuma wako nyuma, kuna baadhi wanasimama naye imamu.
Hapa
Anauliza huyu bwana, imamu anaswalisha, amesahau kukaa tahiyatu au tashahudi ya mwanzo, maarufu tunasemaga tahiyatu, ile jina yake ni tashahudi. Amesahau kukaa tashahudi ya mwanzo, manake amekwenda rakaa ya pili, amesujudi sijida moja, aidha kabla ya kusujudu mara pili kainuka moja kwa moja, au kasujudu sijida ya pili, lakini aliporudi hakukaa, kainuka moja kwa moja. Swali lake, hawa maamuma wenyewe wamegawanyika. Kuna ambao wamemfuata imamu kule juu na kuna ambao wamebaki huku chini. Usahihi ni upi? Si ndio swali lako? Usahihi katika swala, imamu akiacha kitu kisichokuwa nguzo, kitu kisichokuwa nguzo. Kuna vitu katika swala ni sunna, sawa? Kwa imamu akiacha sunna katika swala akainuka, mfuate, swala haijaharibika. Tumefahamiana? Na kama utaamua kubaki, manake jitoe katika kumfuata imamu. Sijui umenifahamu uzuri. Ikiwa ameacha sunna, tashahudi ya mwanzo ni sunna katika swala, sio wajibu. Sawa sawa. Kwa hiyo akiacha tashahudi ya mwanzo, mmeweza kumkumbusha kwa ile njia tuloisema ya dhikri zile, akaikumbuka kabla hajafikia kwenye kiamu, atakaa, mtaenda naye. Hakukumbuka mpaka akafika juu, mfuateni, kwa sababu ile ni sunna. Tumeelewana? Ngoja nimalize kidogo, sawa. Lakini imamu akiacha nguzo katika swala, na wewe ukajua kwamba imamu ameacha nguzo, ukimfuata swala yako imeharibika. Si umenielewa? Imamu katika swala ni katika nguzo za swala ni kusujudu sijida hizi mbili katika kila rakaa. Huyu katika rakaa ya pili amesujudu sijida moja, badala ya kusujudu ya pili ili akae kile kikao, yeye kasujudu moja alafu kaenda moja kwa moja juu. Na wewe unajua kwamba imamu hapa amesujudu sijida moja moja, ameacha nguzo huyu. Ukimfuata kule, swala yako imeharibika. Wewe mkatae pale pale, mwambie huko umeacha nguzo, wewe endelea na swala yako, sawa sawa. Lakini kaacha sunna, wewe ukaamua kumfuata, swala yako haina shida. Lakini kaacha sunna, yeye kaondoka, wewe ukaamua kubaki huku, manake swala yako ushaitoa kwa imamu. Sasa nuia kuswali peke yako pale. Tuko pamoja? Nimekujibu uzuri? Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil